Tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa umeme mwaka 2015. Tulikuwa na jumla ya megawati 932. Mahitaji yetu ilikuwa megawati 1300 wakati ule. Hivi sasa tuna jumla ya megawati 1601.9. Kwa hiyo kuna umeme mwingi sana umeongezeka katika kipindi hiki. Jambo hili la kutekeleza mradi huu lilikuwa linahitaji udhubutu wa hali ya juu na kwa kweli mwelekeo na ubunifu wa hali ya juu. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi makini wa kutekeleza mradi huu. Kwa ujumla mradi unaendelea vizuri. Mpaka sasa katika miezi 42 ya ujenzi wake, miezi 10 imeshatumika katika ujenzi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na utakamilika tarehe 14 Juni mwaka 2022. Na mradi utakapokamilika tutapata umeme kama nilivyosema wa kutosha, na umeme utakuwa unatabirika kwa ukubwa. Bwawa litakalojengwa katika mradi huu ni kubwa sana, lina uwezo wa kubeba maji takribani mita za ujazo bilioni 33.5. Mabwawa yote ambayo yameshakuja kujengwa ni madogo ukilinganisha na bwawa hili. Tena mengi yanaingia mara mbili mpaka mara tatu ya uwezo wa bwawa hili. Kwa hiyo utakuwa na umeme wa kutosha, lakini pia utakuwa unatabirika sana. Kwa mradi huu kwa nchi yetu pia ni wa kwanza kwa ukubwa. Tumekuwa na miradi mingi ya kuzalisha umeme wa maji. Tumekuwa na miradi kama Kidatu wa megawati 204, Mtera megawati 80, Kihansi megawati 185. Kwa hiyo ukiangalia miradi yote hii ukiichanganya kwa ujumla wake bado haiwezi kufikia uwezo wa kuzalisha umeme wa mradi huu wa Julius Nyerere. Kwa hiyo mradi huu ni mkombozi mkubwa sana, utatuokoa sana katika kupiga hatua za maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyoeleza, ni wa kwanza kwa Tanzania, lakini pia ni wa kwanza kwa Afrika Mashariki na ni wa nne kwa Afrika nzima, na ni kati ya mabwawa makubwa 70 duniani, nalo pia ni mojawapo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingia katika historia ya dunia ya kuwa na mabwawa makubwa ya kuzalisha umeme wa maporomoko ya maji. Ni jambo la kujipongeza. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais aliamua na Watanzania tukaamua, tunatekeleza na kazi zinaendelea. Kwa hiyo mradi utakapokamilika, kazi za uzalishaji wa viwanda, kazi kwa shughuli za kibinadamu na shughuli nyingine zitakwenda vizuri. Na huu ndio umeme sasa wa kwenda kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nimeona nieleze mradi huu wa Tanzania waweze kuelewa. Hilo ni fanikio kubwa la pili limefanyika. Jambo hili la kutekeleza mradi huu lilikuwa linahitaji udhubutu wa hali ya juu na kwa kweli mwelekeo na ubunifu wa hali ya juu. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi makini wa kutekeleza mradi huu. Kwa ujumla mradi unaendelea vizuri. Mpaka sasa katika miezi 42 ya ujenzi wake, miezi 10 imeshatumika katika ujenzi. Kwa hiyo ujenzi unaendelea na utakamilika tarehe 14 Juni mwaka 2022. Na mradi utakapokamilika tutapata umeme kama nilivyosema wa kutosha, na umeme utakuwa unatabirika kwa ukubwa. Bwawa litakalojengwa katika mradi huu ni kubwa sana, lina uwezo wa kubeba maji takribani mita za ujazo bilioni 33.5.
Tunaweza na tumeweza. Tulipofanya mabadiliko ya sheria ya madini Julai mwaka 2017, wako waliodhani tunafanya mzaha, wako waliodhani tunacheza shere, lakini nyote mmeona tulipotunga sheria ya kutangaza kwamba mali zote asili ni za Tanzania chini ya zile sheria mbili muhimu zilizosema kuanzia sasa madini haya ni mali yetu, kuanzia sasa hatuna tena mikataba ya uchimbaji wa madini, bali leseni moja kwa kila anayetaka kuchimba madini. Na mno tulipoanza mazungumzo na mwenye hisa mkubwa wa iliyokuwa kampuni ya Acacia anaitwa Barrick, watu walisema hamwezi. Na walipotushtaki Acacia katika mahakama za Uingereza na kesi kuunguruma na wakidai mabilioni ya dola, wako waliosema kiherehere chenu kitawatokea puani. Leo Acacia haipo, na badala yake Barrick na serikali ya Tanzania tumeunda kampuni mpya, na kampuni hiyo serikali ya Tanzania ina hisa, lakini kwenye kila mgodi, uwe ni Buzwagi, uwe ni Bulyanhulu, uwe North Mara, serikali ya Tanzania imeweza. Acacia imekufa, kesi imekufa, na wale waliodhani tunacheza shere, sasa tunafanya shere, sasa wamejua sisi sio watu wa shere, ingawa sio watu wa shari, lakini ni watu wa makini. Magufuli anaweza, Tanzania inaweza, na Watanzania chini ya uongozi wa Magufuli wanaweza na wameweza na wataendelea kuweza.
Sisi ni Tanzania mpya.